Nafahamika kama Conscious Man, hilo ndio jina ambalo linafahamika sana, mwanzilishi wa vuguvugu la Voice of the Voiceless. Tulipata mwaliko na tukaona afadhali tufike mahali hapa ili tuweze kuja kushirikiana na wenzetu katika kufufua ngoma za kitamaduni hususan na Dindisa, tukiwa tumeanzia hapa Mwandaza, na tungependa kuwaunga mkono, tungependa pia kuhakikisha kwamba tunawashika mkono ili waweze kuendelea na mziki huu wa kitamaduni. Kwa mara nyingi tumekuwa tunapoteza utamaduni wetu kwa kutozingatia vitu kama hizi. Itakuwa vizuri kama tutarudi nyuma na tuweze kuangalia ni wapi ambapo tulienda mrama. Katika miziki yetu ya Kimijikenda naona ni kama imeanza kupotea kwa sababu watu wameanza kuingia mambo ya kisasa ambao sasa inaleta pia mushkil kwa watoto wetu ambao wanakuwa wanakosa kujua utamaduni wetu pale mahali ulipotoka na vile unavyoendelea. Kwa hivyo ningependa kuhakikisha kwamba tunashikana mikono ili tuweze kufanikisha shughuli kama hizi. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakidharaulika mara nyingi, wakiitwa kwenye mashughuli. Kitu kikubwa ambacho wamekuwa wakipatiwa ni chakula na pombe la mnazi, ambao sasa tunaona ni lazima tutoke mahali kama hapo na waanze kupata malipo na waone manufaa wa hiki kitu, wa hizi vitu ama huu mziki ambao wanaufanya. Wenzi wetu kutoka nje wakija kufanya miziki hapa, mara nyingi wamekuwa wanalipwa pesa nyingi, lakini kwa ndugu zetu ama wazee wetu imekuwa ni kitu tofauti. Kwa hivyo ningependa tuweze kushirikiana leo, ikiwa ndo mwanzo kabisa tumeanzisha juhudi hizi za kutaka kufufua miziki yetu ya kitamaduni. Bado tutakuja na Gonda, tutakuja na Kiringongo, tutafika pia upande wa Rabai kuleta Chela, tutafika kwa ndugu zetu wa Kauma, tutafika kwa ndugu zetu wa Digo na Waduruma kuhakikisha kwamba utamaduni wetu tumeuzingatia. Asanteni sana na tunaomba tuendelee kushikana mikono.